Mama, shikamoo.
Marahaba, pole na kazi.
Asante. Wewe vipi?
Vipi kuhusu nini?
Yaani unamwachaje mama pale anahangaika na moshi, unachezea simu?
Wewe unapenda kunifuatilia sana wewe.
Mimi nakufuatilia.
Ndio unanifuatilia. Wewe kama unanifuatilia. Yaani mimi na mambo yangu bado lazima unifuatilie. Kila siku lazima unifuatilie kwa sababu gani?
Wewe unajua kabisa mama yuko sawa kiafya. Au sio bwana? Na huyo mama wewe ndio shoga yako. Akianguka yule ndio wa kwanza kumuokota mama. Lakini unamwacha hapo anahangaika na moshi, wewe unachezea simu. Wewe kama nani? Yaani unajiona nani? Wewe Masepeto au nani? Unavyojiona wewe.
Kwani mama hata akipika kuna shida gani? Eh?
Hivyo unanielewa unachoongea chizo?
Mama, unamwona mwanao?
Masuke. Sipendi hiyo tabia yako. Nilishakataza habari zenu za ugomvi ugomvi kila wakati. Sijui mmenielewa. Nyinyi mnataka mniue na pressure mimi, si ndio? Mnajua kabisa mimi mgonjwa mgonjwa kila siku naumwa. Haya, mnachogombana kila siku nini nyie msiopatana?
Mama, huyu tangu apate mchumba wake anajiona kama vile anaolewa sijui na Diamond sijui na rais gani huyu chizi huyu.
Tena ukome kabisa kuhusu bwana wangu. Si umenisikia vizuri?
Na usinitukane, nitakuumiza. Usinitukane.
Masuke. Nimekwambia nenda ndani. Si umenielewa?
Wewe chizi wewe. Wewe chizi utaingia kwenye mfumo wewe. Shauri yako utaingia kwenye mfumo. Wewe mama yako sana kutetea, wewe ni wewe hivyo siku.
Mama, lakini unamwona mwanao?
Nyamaza mwanangu.
Mwanangu mama ndio kupiga siku unachofanya kichwa huyu.
Naomba muache.
Hey, mwambie kabisa mimi sipendi.
Tina. Nimekwambia tulia. Muache, achana naye. Achana naye mwanangu, weka.
Kwa hata sikai tena nataka mpenzi wangu.
Lomi mdogo wangu, hii nini? Usi ushirikina? Mdogo wangu, umefikia hatua ya kufanya sasa ushirikina wazi wazi kwenye nyumba hii. Unafanya ushirikina wazi wazi, unaamua uniletee mambo ya maungaunga sijui manini manini. Hii nyumba marufuku kufanya huo ushirikina, kila siku na kuelekeza. Hiyo tabia acha mara moja.
Nisikilize bro. Tena nisikilize kwa makini sana. Hii nyumba sio yako na wala sio yangu. Hii nyumba ni ya wazazi. Mimi na wewe ni walisi tu hapa. Wewe una mamlaka na mimi na mamlaka. Zingatia mipaka yako.
Lomi, narudia tena, huo mzigo uliobeba ni mkubwa. Mkabidhi Mungu maisha yako ayabadilishe, ila hiyo njia unayoikazanikia hautafika popote Lomi.
Nisikilize, kufanya nafanya na hauna cha kunifanya. Kama unaweza na kama unahitaji kunizuia, toka hapa, nenda makaburini kwa wazazi wako kawaambie mwanao ni mshirikina, ndipo nitaacha.
Maji na mafuta hayawezi kuwa pamoja hata siku moja. Nakwambia Lomi, huwa ushirikina unaofanya wewe ni mafuta, huwezi kuchangamana na mimi maji.
Nisikilize bro. Hiki ulichokianzisha ni vita. Na hii vita haitoisha leo wala kesho. Ndio imeanza.
Mume wangu.
Wewe. Shida nini usiku unaacha kulala unahangaika nini?
Mume wangu. Si unajua tuna siku nyingi. Mimi mkeo na haki zangu.
Wewe. Si nimekwambia mimi na sasa tuko likizo kwenye hoteli. Usikie. Niache, acha kunisumbua sumbua. Alafu usinisumbue tena, mimi naenda kupumzika. Utakunisumbua tena nakupiga vibao. Sawa.
Yaani mama, hapa kitu kinachonichanganya kuhusu dada Tina. Dada Tina sasa hivi amebadilika sana. Yaani mwenendo wake anaoenda hadi mimi mwenyewe nashangaa na najiuliza kwa nini dada Tina amekuwa hivi. Ukimwambia anakwambia oh, mimi sasa hivi nataka kuolewa sijui, kwa hiyo mimi familia yenu hainihusu. Mama, wewe sio kuosha vyombo sasa hivi. Unaosha vyombo, unatabika, unapika mamoshi, afu dada Tina yeye anachezea simu. Mwanao ana tabia za kishenzi mama. Yaani simtamani, muda mwingine hata najuta kwa nini nilizaliwa na dada Tina. Kutokana na mwenendo wake. Wewe ndo rafiki yake. Wewe ndo shoga yake kwa kila kitu. Mimi mtoto wa kiume. Wewe mama hapo umeanguka pap, mimi siwezi kukuokota wewe. Wa kwanza dada Tina. Lakini dada Tina anaonyesha ushenzi ambao hata Mwenyezi Mungu hapendi.
Sikiliza mwanangu. Kwani mimi nikiosha vyombo kuna nini? Alafu mimi sipendi nyinyi mgombane. Nimewazaa wawili tu wanangu. Sawa? Nimewazaa na nimewalea bila baba. Baba yenu amekufa muda sana. Sasa nyinyi mtakavyokuwa mnagombana, watu wengine wanawafikiriaje? Kwani mimi nikipika, nikiosha vyombo kunakuwa kuna nini mwanangu?
Sawa mama, mimi nakuelewa. Lakini hivi vitu ambavyo mwanao anavyovifanya unaona sahihi? Sio sahihi mama. Kama wewe unamtetea mwanao, au sio? Na hiyo ndoa yake, yani najuta hata yule jamaa kwa nini alikuja kuleta sijui mahali sijui barua, najuta. Kama sasa unamtetea mwanao, mimi katika ndoa yenu hiyo sihusiki na chochote. Na usiniambie kuhusu swala lolote. Mimi naumia mama, nateseka kwa ajili yako, afu dada Tina yupo, nakuja nahangaika kwenye jua kali, nakuja na kupikia mimi kweli mama? Yaani usinishirikishe kabisa kuhusu swala la mwanao Tina.
Hapana mwanangu. Usifanye hivyo mwanangu Masuke, sawa? Tina ni dada yako na mimi ni mama yako. Wewe unavyosema unasusa kwenye ndoa ya dada yako, nani atakayesimamia na baba hamna? Wewe si ndio utasimama kama baba? Mimi sipendi mgombane. Hivi leo nipo duniani, kesho sipo wanangu. Nyinyi mtaishije? Mimi sipendi, afu wewe kaka na wewe ni mwanamume. Kuwa na msimamo, acha hasira mwanangu. Sawa?
Lakini dada Tina anazingua.
Hapana, hapana mwanangu.
Yote anafanya kwa uchungu, sababu ana hofu ya Mungu. Ah, mama, oh, oh.
Karibuni jamani. Karibuni kwa mwenyekiti kwenye serikali. Nawasikiliza. Mna shida gani?
Mimi mheshimiwa mwenyekiti, nashangaa tu nimesikia simu yako kwamba bwana kuna kikao mmoja nyumbani kwangu hicho. Kwa nimeitikia wito wako. Hapo nafika hapa na mkutano wangu na yupo sielewi. Shida ni nini?
Mkeo alikuja hapa. Kaleta malalamiko kwamba ameweka chumvi nyingi umempiga kwenye mboga.
Sasa inakuwaje unatumia sheria mkononi? Nataka kujua maelezo. Anza wewe.
Yaani mimi mwanamume kutoka nyumbani aliniachia hela kula. Nila kununua mboga mimi nimeipika na muandalia pale, karudi huko na miasira yake. Anasema mboga eti chumvi imezidi. Sijajitetea vizuri naweza kuambulia mabao. Sijakaa vizuri mabao.
Basi, nashukuru. Muona mwenzako amejielezea, umempiga mwenzio. Na wewe?
Mheshimiwa mwenyekiti, kutokana na kumwambia kwamba kwa nini umeweka chumvi nyingi kwenye mboga, akapani, akajibu maneno ambaye sio mazuri kwangu mimi. Kwa hiyo mimi ningeje jikoni nipike? Mimi nipike mimi kweli? Yeye ni mwa kazi gani?
Amna, sio kweli mwenyekiti. Yaani usi ukoje? Yaani ndio ni mtu wa kufoka tu, yaani si ukoje? Yaani ni vibao tu, yaani hata ile sababu
Tulieni kwanza, tulia kwanza, subiri kwanza. Tulie moja moja, mmoja mmoja. Hapa serikalini.
Nianze kunisikiliza
Tulia kwanza basi.
Mwenyekiti, ngoja kwanza.
Jamani sikilizeni, hapa serikalini. Sawa? Na wachenchia sasa hivi, naita defender hapa na wabeba. Sasa hivi mnaweza kulala hapa.
Wewe
Kuna kituo kipya hapa Ifakara, kituo kipya.
Nakusikiliza wewe mwenyekiti, nakusikiliza.
Tulia. Wewe utafungwa. Walai nakwambia wewe unafungwa. Unaenda jela. Walai nakwambia kweli.
Huu mke wangu mimi mwenyekiti.
Mimi sitaki. Yaani mwenyekiti hapa mbona mimi nataka talaka yangu tu. Yaani huyu mwanamume nishamchoka na mambo yake.
Umeona sasa? Umeona?
Talaka yangu.
Tulia, tulia.
Mwenyekiti, haya masuala ya talaka tutaongea mimi na yeye. Umeona? Kwamba tutaongea tutamaliza.
Mama tulia. Basi, ni mama tulia. Mimi nakuomba kwa heshima mwenyekiti, kwa heshima ya serikali, mmeo msamehe. We bwana we, kwa kosa hili nikilipima mzani hivi, maana yake mkono wako umeelemea. Yaani wewe una makosa.
Sawa. Najua
Sasa kwa kosa hili kiserikali kuna fine 20,000.
Oh, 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 yeah. Mm-mm. Moyo umeumbwa kupenda, moyo umeumbwa kujali, hisia, hisia njema, yote anafanya kwa uchungu, sababu ana hofu ya Mungu. Oh, mama, oh, oh. Uchungu